This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Tunaangalia Psalms chapter ya 16 na tuone ule mstari wa mwisho ambao inasema, you will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. At your right hand there are pleasures forevermore. Kiswahili inasema utanijulisha njia ya uzima, mbele zako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Bwana asifiwe. Mahali ambapo Mungu amefanya makao yake ni mahali ambapo Mungu amepachagua, panaitwa mahali pa raha. Praise the Lord. Na Mungu ametuita tuweze kukaa mahali pale. Mungu ametuita katika raha ya kukaa mbele zake. Praise the Lord. Hapo pia ni mahali pa kutulia. Psalms 132 na mstari wa 13, 14 inasema ya kwamba this is my resting place. Hapo ndipo mahali pangu pa raha milele. Hapo nitakaa kwa maana nimepatamani. I will dwell for I have desired that place. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu ndiye huwa anatuchagulia mahali ambapo tutakutana na yeye. Haleluya. Ni Mungu huwa anatuchagulia majira. Ni Mungu huwa anateua majira. Na majira hayo ya Mungu ambayo huwa anateua ya kukutana na yeye, anaweza pitia njia yeyote ile ambayo anaweza kupitia, bora upate hiyo nafasi ama usipitwe na hiyo nafasi, bora usipitwe na majira hayo. Praise the name of the Lord. Na kuna njia nyingi ambazo huwa zinatuleta mbele za Bwana. I know we understand the verse that says, mtafute Bwana maadam anapatikana. Muite Bwana kwa sababu yeye yu karibu. Praise the name of the Lord. Na hiyo inatuonyesha ya kwamba ni Mungu hutuchagulia majira. 55 verse 6. Ni Mungu huwa anatuchagulia majira. This verse inaonyesha a specific time where God desire sisi kuweza kuwa na ushirika na yeye. Kwa hivyo kuna majira ambayo Mungu anatuchagulia, kama vile tumepatikana hapa Mizpah, wale ambao wako hapa, haya ndiyo majira ambayo Mungu alikuwa amechagua ya kwamba utakuwa na ushirika na yeye. Praise the name of the Lord. Haya ndiyo majira ambayo Mungu alikuwa amechagua, na kuna yale ambayo amekusudia na majira hayo. Point yangu ni hii ya kwamba mahali hapo ambapo Mungu ametuchagulia ni mahali ambapo yeye huwa anatushirikisha katika raha yake ama katika raha zake. Haleluya. Zaburi tuliyosoma mwanzo inatuonyesha ya kwamba kuna njia ambayo ni Mungu anatujulisha. Daudi anasema utanijulisha njia ya uzima. Daudi anaita ni njia ya uzima, na anasema hii ndiyo njia ambayo itakayonielekeza katika raha za milele. Amen. So I know from the scripture that there is a path that leads us to the pleasures of God. Inatuelekeza katika raha za Mungu. Oh, hallelujah. Siniombe Mungu akuelekeze katika hiyo barabara. Mungu akupitishe katika hiyo njia ambayo huwa inafikisha watu katika raha za milele. Amen. Mahali hapo ambapo Mungu amechagua ni mahali pa kutulia. Maandiko inasema, not Yesu, Mungu anasema in Psalms 132 ya kwamba hapo nimechagua mahali pale nitapumzika, nitatulia. Pia ni mahali pa pumziko. Haleluya. Ni mahali pa amani, ni mahali pa furaha. Haleluya. Na mahali hapa ni mahali pa faraja. This is where we are comforted. Praise the name of the Lord. Haya mambo yote ambayo ninayoyataja ndiyo yanaitwa raha za milele. Amani ni raha itokayo kwa Bwana. It's a pleasure. Hallelujah. Utulivu is a pleasure. Comfort is a pleasure. Hiyo ingine nilisema ni gani? Rest is a pleasure. Hiyo ndio pumziko. Na kwa hivyo tumeitwa katika hii raha ya kukaa mbele za Bwana ili Mungu aweze kutushirikisha katika huo utajiri wake. Maana Mungu ametuwekea utajiri. Hapa ambapo tunafanyia maombi sio tu kuwa physically hapa. Haleluya. Sio tu kuonekana physically. Ujue uko katika mahali ambapo ni padhamana sana. Na pia ujue uko katika majira ambayo ni very valuable. Whether ni 1 day, whether ni 3 days, whether ni 5 days, that specific time ambayo umepata ya kukaa mbele za Bwana is a very valuable time, kwa sababu hiyo ni nafasi ambayo Mungu amepata akakuleta mahali pake ambapo amechagua. Na kwa sababu gani? Akushirikishe katika raha ya milele. Praise the name of the Lord. So kile ambacho Mungu anafanya sio cha muda. Raha ambayo ana release katika maisha yako sio ya muda. Neema ambayo ana release katika maisha yako sio ya muda. Restoration that is taking place in your life sio ya muda. Hallelujah. It is for a lifetime. Inaitwa raha ya milele katika jina la Yesu. Siuinue mkono useme kile ninapokea, it shall be permanent. Katika jina la Yesu. Whatever I'm here to receive, it shall be permanent.
Katika jina la Yesu, tangaza ya kwamba whatever is taking place in my life, the transformation that is taking place, the restoration that is taking place, the deliverance that I am receiving, the freedom that I am here to receive, it is permanent. Katika jina la Yesu, it is for a lifetime na haitaondolewa katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Ecclesiastes chapter 3 verse 14. Give us that. Ecclesiastes chapter 3 verse 14. Tuangalie hiyo. Tuone kabisa ya kwamba kile ambacho Mungu huwa anafanya ni cha milele. Mhubiri 3:14. Si tusome kwa pamoja. I know that everything God does will endure forever. Sema nothing. Nothing can be added to it and nothing taken from it. Najua wengine hawajapata nafasi ya kusema amen. Si useme itakuwa hivyo katika maisha yangu. Praise the name of the Lord. Yes, I know. The Bible says, I know. I'm not sure whether you know. I'm not sure whether somebody knows that. But the Bible says, I know that everything God does will endure forever. Kwa hivyo nina uhakika huo. Mungu amekuita katika hiyo raha ya milele. Bwana asifiwe. So tumeitwa kukaa mbele za Bwana, kurithi ama tufanyike warithi wa hizo raha. Haleluya. Tuwe warithi wa raha za Mungu. Mungu ana raha yake ama ana raha zake. Na hizi yeye huwa anafurahia wakati anawashirikisha watumishi wake katika raha hizo. Desire ya Mungu ni kukushirikisha katika raha zake, na ndiposa huwa anatuita tukae mbele zake. Hallelujah. You are here for a noble purpose. You are here for a divine purpose. You are here seated in God's presence for something greater, maybe than even what you think. Praise the name of the Lord. Ni mahali pa raha na ni Mungu amechagua akushirikishe katika hizo raha. Hallelujah. Kama vile Mungu anavyofurahia wakati anatushirikisha sisi kama watumishi wake ama sisi kama watoto wake, ndivyo Mungu anataka na ndivyo Mungu anatamani tuwe warithi. Kwa hivyo Mungu raha yake sio tu akushirikishe, anataka pia uwe mrithi wa hizo raha. Oh, hallelujah. Urithi, uwe mrithi wa utajiri ambao unatokana na raha za Bwana. Na ndiposa tukasoma hiyo Psalms chapter 16 ambapo inasema, na katika mkono wake wa kuume mna mema ya milele. Haleluya. Katika mkono wake wa kuume mna mema ya milele. So furaha ya kweli na mema ya milele yanapatikana katika uwepo wa Bwana.
And that is what we are here to receive. Katika jina la Yesu. That is what we desire to receive. Praise the name of the Lord. Katika ulimwengu huu ambao tunaishi, najua kila mmoja wenyu anakubaliana na mimi ya kwamba ni ulimwengu ama ni dunia ambayo ina masumbuko mengi, ina vurugu za kila aina. Haleluya. Ni dunia ambayo ina mahangaiko mengi, lakini tujue ya kwamba uweponi mwake Mungu, hapo ndipo chanzo chetu cha pumziko, not in any other place. Hallelujah. If we need rest, the first place to enter and to enjoy the kind of rest, hallelujah, that all of us will enjoy, it is in the presence of God. And that is why watu hukimbia mbele za Bwana wakati mambo imekuwa mazito, mambo yanakuwa magumu, utakuta watu wanakimbilia mbele za Bwana. Wakati nyumbani hakukaliki kwa sababu ya vile mambo ni mengi, wakati kazini hakukaliki, unakuta wale wanajua hii siri wanakimbia mbele za Bwana. Daudi alijua hiyo siri, na ndiposa anatuonyesha ya kwamba yeye wakati mambo yamekuwa mazito, wakati maadui wamemuinukia, kama vile Sauli alikuwa anamuinukia, Daudi alikuwa anatoroka anaenda pangoni, mahali ambapo alikuwa amepachagua, ametenga mahali pa kukutana na Bwana. Oh, haleluya. Haujui kwa njia gani unatulizwa, lakini it's what I'm talking about. Sometimes it is a mystery kuelewa mambo haya, vile ambavyo unatulizwa ukiwa mbele za Bwana. I thank God that Elijah, wakati mambo yalikuwa mazito kwake, alienda vile alikuwa amezoea, anaenda kando, anajitenga, anaenda mbali. Na wakati alienda akatamani kufa, na I thank God alikuwa ameweka an environment ambayo Mungu anaweza kutembea. Mapumziko ambayo Elijah alienjoy ilitokana na desire ya Mungu ya kumshirikisha. Ndio maana Mungu alimtokea kwa malaika, akamletea chakula, akamletea kinywaji, akamwambia amuka ule na unywe. Hiyo ndio inaitwa kushirikishwa katika raha. Hata wewe naomba ushirikishwe katika raha. Kama ulikuja na mawazo mazito na moyo mzito na uchungu na kilio kingi, naomba katika jina la Yesu, katika anga hii ya uwepo wa Bwana ushirikishwe katika raha ya Mungu. Haleluya. Mara nyingi sio kuja kumwambia Bwana shida zetu. Hata pengine kile Mungu anataka tu ni uje utulie uweponi mwake. Ni uje tu tulie mbele za Bwana. And don't struggle when you are here and you unashindwa kuomba verbally. Kuna mtu anakuja anasema mimi nashindwa, naomba dakika moja nasikia maombi imekwisha. Sasa anasikia frustrated, anasikia disappointed kwa sababu anaona ana waste time. Maana akianza maombi anaomba dakika 5, maombi inakwisha. Sasa mtu kama huyo unamsaidia atulie tu, maana hata hiyo kutulia hawezi toka bure. Hata hiyo kulala mbele za Bwana hauwezi toka bure. Wewe ukienda huko meditation garden usikie maombi imekataa, wewe lala. Am I helping somebody? Wewe lala. Ama kama kuna jirani anaomba vizuri, wewe msikize. Give that person an audience. Hallelujah. Yes. Akisema amen, wewe sema amen. Pengine utakorogewa mahali, utachochewa mahali, na wewe yako itafunguka.
The point is, bora tu uko wapi? In the presence. Hallelujah. Bora tu uko wapi? In the presence. Even when you don't feel like it, just be there. Amen. Just be there. Sio bure. Daudi alisema mimi raha yangu ni kwenda kutulia mbele za Bwana. Hajasema kuenda kuomba. Psalms 27 verse 4. Hajasema naenda kuomba, anasema gaze. What is to gaze kwa Kiswahili? Si ni kama kutazama, hata sio kutazama. Lugha yangu inajua hiyo kitu vizuri. Kugaze, kugaze, kugaze. Kugaze kwa lugha yetu ni gani? Hii kugega. Kugega. Sema kugega. Sema kugega. Ni kama mtu ako statue, nothing is happening. Ako tu hivi anakuangalia, hamove. Na sometimes ninaonaga watu hapa wako tu ni kama wameshangaa, kama wamepigwa magnet. Hiyo ndio ilikuwa raha ya Daudi. Hallelujah. Na Psalms 27 verse 4, Daudi anasema raha yangu ni kwenda kukaa hivyo mbele za Bwana, kugega mbele za Mungu. Naye hatokagi hivyo, maana mstari wa 5 inatuonyesha faida ya hiyo kitu yenye anafanya. Mstari wa 5 inasema nini? For in the day of trouble he will keep me safe in his dwelling. Hiyo ndio faida ya Daudi ya kwenda kukaa hapo. Mimi naongea kuhusu raha ya kukaa mbele za Bwana. Na ni Mungu anatuita ili atushirikishe. Haleluya. Kwa hivyo naomba ushirikishwe katika hiyo raha katika jina la Yesu. Naomba ushirikishwe wapi? Katika hiyo raha ya kukaa mbele za Bwana. So Daudi anasema hii ndio raha yangu. Na sio hapa tu Psalms 27, mahali pengine anasema furaha yangu ni wakati mtu ananiambia twende nyumbani mwa Bwana. So Daudi alikuwa amejua hiyo siri. Praise the Lord. Daudi alikuwa amejua hiyo siri ya kukaa mbele za Bwana. Alikuwa anajua hapo ndio napataga raha. Wakati watu wote walimuinukia, Daudi alivaa naivela, vazi la kwenda kutulia mbele za Bwana. Akiwa mbele za Bwana ndio Mungu alimwambia kile atafanya. Kwa hivyo hata wewe naomba katika jina la Yesu utoke hapa ukiwa mrithi, ufanyike mrithi wa raha za Mungu za kukaa uweponi mwake katika jina la Yesu. I want to bring this as an encouragement. Hallelujah. Kwa sababu ni sacrifice, ni commitment, ni dedication, and it is easy for you to feel frustrated when you are still here. Wakati unaona there's no breakthrough, wakati unasikia kabisa ni kama mbingu imefunga, hakuna breakthrough, na hata ulijaribu kuongea na ndimi hazitoki, na unang'eng'ana kabisa. Can I encourage somebody? Tulia. Can I encourage? Kiona watu wakicheka they can relate. Hallelujah. I know sometimes huwa kinaumana. Sometimes kinakaa ngumu. I know it. I know sometimes unasikia kabisa hata hutaki hata kufungua hiyo Biblia. Hata pengine unasema nitaamka saa 9, unajisikia saa 1, hata devotion haukusikia. Sasa unaamuka ukiwa na guilt. Sasa nimepoteza hiyo masaa yote, sasa ningekuwa nimeomba, siku zimekaribia za kwenda nyumbani. Hapana. Even sleeping on the mountain sio kama nyumbani. Sio kama nyumbani. Sio kama nyumbani. Sio kama nyumbani. Na kutia moyo sio kama nyumbani. Praise the name of the Lord. Wewe kaa hapo hapo tu ndio mbingu itakufungukia. Iko raha ya kukaa hapa. Iko raha ya kutulia tulia hapa mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Si mnajua hata kwa maandiko kuna wakati Paulo alifika alikuwa anahubiri ama ni Petero, kuna mjamaa alikufa. I thank God alilala akaanguka kutoka gorofa. I thank God alikuwa amelala mbele za Mungu.
Kama angeangukia huko kwa pati, angezikwa na stori yake ingekwisha. Lakini kwa sababu alikuwa in the presence, neema ya kumfufua. Si alifufuka? Maandiko inasema alifufuka. Alifufuka. Hangeachwa bure. Kwa sababu hata yeye, hata kama alianguka na akakufa, there was his portion. As I am here also to declare, there is your portion. Oh, inua mkono sema there is my portion. Sema vizuri ya kwamba there is my portion. Na sitatoka bure. Na sitatoka hivyo katika jina la Yesu. Even if you miss a tangible evidence of your need, just believe it. Spiritually, there is an alignment. There is a repositioning. Oh, hallelujah. There is something that has shifted in your life. Inaitwa raha za kukaa mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Namalizia na hii ya mwisho ambayo inasema kukaa mbele za Bwana kuna raha ya kupokea nguvu na ufunuo. Amen. Kukaa mbele za Bwana kuna raha ya kuwezeshwa, kuneemeshwa, kupokea nguvu. Maandiko inasema Psalms 40, not Psalms, Isaiah 40 verse 31, wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya. Haleluya. Wale ambao hutulia mbele za Bwana, kuna kitu cha dhamana ambacho huwa wanapokea. Namba moja, huwa wanapata nguvu mpya. Maandiko inasema nini? Watapanda juu kwa mabawa kama tai. Haleluya. So kuna progress. Oh, haleluya. Kuna progress. Mambo yao huwa hayakwami. Kwa hivyo kama ulikuja mambo kama imekwama, ujue kuna neema ya progress. Kuna ability ya kukusukuma uendelee. Kwa hivyo haujakwama. Watu ndio wanaona kama umekwama. Watu ndio unaona kama umelemewa. Soon and very soon, manifestation ikitendeka, watakuona uliwapita. Wataona ulienda mbele yao. Wataona mambo yako imesonga. Watashindwa ulipitia wapi. Lakini ni kwa sababu kuna mechanism ya kiroho ambayo huwa inafanya kazi wakati umetulia. Uliza wa Misri vile walishangaa wakati Mungu aliambia wana wa Israeli, tulieni, hata muweke piga kambi. Hiyo ni Red Sea, hawawezi enda. Wameangalia nyuma, maadui ndio hawa wamewafuata. But even within that pressure, yani hiyo pressure ilikuwa hapo, msukumo ambao ulikuwa hapo kwa wana wa Israeli kutafuta vile watajiokoa, bado Mungu aliwatokea, sio kuwapea suluhisho ya kujiokoa, anawaambia nini? Mtulie. Amen. By the time Mungu anapasua bahari, wana wa Israeli hawakujua, wenyewe hawakujua vile walivuka hiyo bahari. Najua ile bio ilikuwa hapo. Haleluya. Sasa wale walishangaa zaidi sio Waisraeli, ni wa Misri. Maana wanaona si watu wako ile ng'ambo, si wako tu hapa, lakini hatuwafikii. Siku tatu wanatereza tu. Mungu alilegeza magurudumu ya gari zao. Wanaonekana wanaenda, hawasongi. Haleluya. Kwa sababu hauwezi kibizana na watu ambao wametulia mbele za Bwana. Point yangu ilikuwa watu watashangaa maisha yako vile imesonga, kama vile wa Misri walishangaa. By the time Mungu aliondoa giza, ambayo ilikuwa imewaseparate wao na Waisraeli, Wamisri walistukia hawa watu walishaenda. Yeah. Unajua Mungu alikuwa ameweka giza, hawawaoni. So Mungu alipoondoa giza, Waisraeli wote walishaenda. Wanashindwa, kwani hao watu wamepitia wapi? Sikuwe na watu hata watashangaa ulipitia barabara gani. Oh, washangae ulipitia barabara gani? Ni kwa sababu ya raha hii ya kukaa mbele za Bwana. Kuna mechanism huwa zinafanya kazi, hata mwanadamu hawezi kueleza, but one day, one day wewe ulione. Ai, kwani Hana, uulize Penina hii tumuulize, alistukia huyu mama the other day alikuwa tasa, sasa ana watoto ngapi? 7. Ndio akanyamaza na akanyamaza milele na hakuongea tena. Wewe soma Biblia yote kutoka hapo mpaka mwisho, uniambie kama utakutana na Penina. Mambo yake ilikwisha, kwa sababu hata yeye alishangaa, kwani watu ya Mungu wanaendaga na njia gani? Kwani hii mambo ni kama alikuwa anapata 3, safari nyingine 4. I'm just thinking, kwa sababu it was so fast. Ama pengine alipata 5 safari moja. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Yaani unaweza chukua hatua fulani, watu washindwe ulipita kona gani. Mimi naomba ubebe hiyo raha katika jina la Yesu. Utembelee hiyo raha. Hiyo sio ya kung'eng'ana. Hiyo sio wewe ya kujitafutia. Hiyo inatokaga na Mungu, na ni kwa sababu ya kumpenda, kwa sababu ya kumhusisha kwa mambo yako, kwa sababu ya kutulia uweponi mwake. Sisi ambayo tumechagua kukaa mbele za Bwana, tumechagua kushirikishwa katika raha ya Mungu. And may you receive your portion katika jina la Yesu. May you receive your portion katika jina la Yesu. May you walk out of Mizpah with a portion of this pleasure, with the basket full of the goodies of the riches of his pleasures. Katika jina la Yesu. Mungu atufanye matajiri wa raha zake. Maana tumeona Mungu ana raha zake. Kuna ile mambo ambayo inapendezaga Mungu, inafurahia Mungu, na hiyo inafurahisha Mungu, na hiyo ndio mambo anatutafutiaga sisi. Hiyo ndio mambo anakutafutia. Hata vile umetulia unaona kana kwamba mambo haiendelei, kuna vitu anakutafutia. Kuna vitu anakutafutia. Kuna vitu zinaundwa. Kuna mambo inaumbika umbika. At the right time itaachiliwa. Na watu wanauliza, hii kitu ulitoa wapi? Hii ufunuo unaongeaga ulitoa wapi? Hizi ideas uko nazo mingi, wewe unatoaga wapi? Hii hekima nyingi ambayo uko nayo, hii unatoaga wapi? Inatoka mbele za Bwana. Oh yes, hallelujah. Hii mambo inatoka wapi? Mbele za Bwana. Not from anywhere. Watu wanashangaa Daudi alikuwa anaongea mambo, anaongea siri za Mungu, yaani anaongea mambo ya ndani, anaongea prophecies za mambo itakuja kufanyika miaka mingi itakayokuja. Watu wanashangaa Daudi na huyu tu ni kijana kijana mdogo, hii mambo yote anatoa wapi? Lakini Daudi alijizoesha. Hata wakati anachunga kondoo za baba yake, ako tu in the presence. Mazoea ya kutulia mbele za Bwana. Hata wewe sio tu wakati uko tu hapa, hata ukienda nyumbani, hata ukiwa barabarani, condition your mind to always enjoy in the presence of God. Condition your heart to always find pleasure in the presence of God. Hata umebebana na mambo mazito, but nobody notice because umezoesha moyo wako to enjoy in the pleasures of God. Amen. Na si ni Daudi anasema, though I may walk, yeah, in the valleys of shadows of, I do what?
I fear no evil. Why? Why? For the rod and your staff, for your rod and your staff comfort me. Huyu ni mtu ambaye waziwazi anasema I'm in the valleys of the shadows of death. What that means ni ya kwamba anaweza kukutana na mauti any moment. Ni kama mgonjwa amelazwa kwenye kitanda akiwa mahututi, and the doctors are helpless. There is nothing they can do. The medicine administered is helpless. There is nothing it is doing. Huyo mtu ambaye ako katika hiyo hali, ukienda kwake anakuambia, ndugu, dada, wacha kubabaika, Mungu yuko pamoja nami na hii mambo tutatoboa. Yaani unaangalia huyu ni kukufa, anakufa in the next minute, lakini bado ana matumaini. Daudi alikuwa hapo na Daudi alikuwa amefika hapo. Kwa sababu gani? Daudi alikuwa na uhakika wa raha za milele, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya Mungu kumtetea Daudi. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya Mungu kupigania Daudi, maana Daudi hakuona kifo. Alijua I can still be comforted. Hallelujah. Ni mahali pengine Daudi anasema hata kitanda changu kikiwekwa jehanamu, yani katikati ya huko hell, yani ana uhakika, yani ana uhakika even when the bed is in the middle of hell, itatolewa tu, ataamuka tu, atatoka tu. Wacha sisi wakati mwingine tunatishwa, tunaona kifo kidogo tu, tunaona kifo, mambo inaharibika kidogo hivi, tunaanza kubabaika, tunaanza kutetemeka. Hata ukija mbele za Bwana vile umepata nafasi kama ya leo, hata huwezi tabasamu, hata huwezi furahia, hata huwezi ona amani. Unakuja tu bado na masumbuko, unakuja tu bado umebebana. Apostle anatumia mfano huu mara nyingi ya kwamba ni kama zile gari za hiyo miaka za Face Me, wakati mama alikuwa anaingia na chondo chake, anabebwa, anaingia kwa gari, lakini hawezi weka chondo chini. Chondo ibaki kwa mgongo, akae kwa gari. Amebebwa lakini bado acha nikae na kamuzigo kangu. Weka chini, enjoy raha ya kubebwa, maana hakuna tena haja ya kusaidiwa, ya kubebwa. Ungebeba tu uendelee, na ulibebwa ndio upumzishwe. Haleluya! Sasa ulibebwa na bado umebeba. Kwani ya Mungu kwa hizo gari kwetu ndio zimeisha juzi, sio sana, juzi tu ndio barabara imetengenezwa. Hizo gari tumesukumana nazo sana. Ni ile unaulizaga mtu, nilikuona wapi mwisho? Umekuangalia tu hivi, mnaenda mkiulizana, mnafanyaga kama inakuwa family gathering na hamukujuana, mlipatana kwa gari. By the time mnashuka mnajuana na kila mtu. Haleluya. Mimi point yangu, usipotelee point yangu. Point yangu ni gani? Kushirikishwa katika hiyo raha ya mapumziko. Lakini niko katika pointi hii ya kwamba kuna raha ya nguvu, nguvu mpya. Haleluya. Na kuna raha ya ufunuo. Yaani unapata revelation. Ukija mbele za Bwana, kile ulidhania unakuta sio hiyo. Vile ulifikiria mambo huwa inafanyika unakuta sio hivyo. Kwa hivyo may God give us a wisdom and a revelation to understand the insights and the depths of his heart. Na si hata nikifikisha hapo tutakuwa tumebarikiwa. Praise the name of the Lord. Leo nilitaka tu kuwatia moyo wale ambao wamechagua kukaa mbele za Bwana, na nikuonyeshe kuna umuhimu wa kukaa mbele za Bwana. Na tunapewa nafasi nyingi na Mungu za kukaa hapa mbele za Bwana.
Praise the Lord. Tunapewa nafasi. Is it Psalms 35 inasema hivyo ya kwamba nawe utajifurahisha mbele za Bwana, delight yourself in the Lord and the desires of your heart shall be granted. But I like it in Kiswahili ambayo inasema nawe utajifurahisha mbele za Bwana. Angalia mwenzako mwambie jizoeshe kujifurahisha. Au hujamwambia vizuri. Ajizoeshe kujifurahisha mbele za Bwana. Jizoeshe. Wacha kutegemea hawa wanasimamaga hapa ati ndio wakufurahishe. Na wasipoweka dance mzuri, sasa unasema haikuwa na roho. Hapa hakuna. Wewe ujizoeshe kujifurahi. Maandiko inasema nini? Utafurahishwa mbele za Bwana. Maandiko inasema jifurahishe mbele za Bwana. Na hapo ndipo matamanio ya moyo wako Mungu anayatosheleza. Find a reason. That is what it means. Find a reason to be happy and to rejoice in God's presence. Amen. Na Mungu atatutenda mema. Na Mungu atatuinua. Praise the name of the Lord. Sio hiyo. Hallelujah. Na Mungu atatutenda mambo makubwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo nina uhakika ya kwamba Mungu ataendelea kutenda mema na atazidi kutenda mambo makubwa kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Hallelujah. Na kwa hivyo tuendelee kumtazamia Bwana, tuendelee kumtumainia Bwana, na tutaona Mungu akituongoza na akituelekeza kwa mambo makubwa katika jina la Yesu. Wacha niwaombee. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye amechukua muda wake kuja kutulia na kukaa mbele zako ewe Bwana. Na vile Bwana umetunenea ya kwamba zipo raha za kukaa uweponi mwako. Naombea kila mmoja ya kwamba awe mrithi wa hizi raha zinazopatikana uweponi mwako Bwana. Umesema Bwana kuna kupumzishwa na kuna amani. Natangaza katika jina la Yesu, kila mmoja apumzishwe, kila mmoja atulizwe uweponi mwako. Natangaza kuwe na amani katika mioyo yao na katika mawazo yao katika jina la Yesu. Umesema ya kwamba kuna kufanyika mrithi. Naomba katika jina la Yesu, they will carry an inheritance. They will carry these riches of your glory katika jina la Yesu. Umesema kuna kupata nguvu, kupokea nguvu, na pia kuna kupokea hekima. Naomba nguvu itokayo kwako iwe urithi wao, iwe sehemu yao. Naomba utawaneemesha katika jina la Yesu. Kila mmoja katika udhaifu wake, naomba uwazidishie neema katika jina la Yesu. Hawatalemewa na lolote, hawatalemewa na chochote, kama vile maandiko imesema ya kwamba unatupa nguvu, tunapaa kama tai katika jina la Yesu. Hawa ninatangaza ya kwamba watapaa kama tai katika jina la Yesu. Watapaa kama tai, wapokee nguvu mpya katika jina la Yesu. Watapiga mbio na hawatachoka katika jina la Yesu. Watakwenda wala hawatazimia. Natangaza kusiwe na yule atazimia katika jina la Yesu. Hata katika mambo mazito, hata katika hali ngumu, naamini hawatazimia katika jina la Yesu. Uwaneemeshe, uwapiganie. Daudi anasema uweponi mwako unampigania na kumpea ushindi katikati ya maadui zake. Hawa natangaza watatawala hata katikati ya maadui zao, watafanyika washindi katika jina la Yesu. Ni asante Bwana kwa sababu leo umetutolea nafasi hii ili utushirikishe. Tunaomba hata usiku wa leo tukikusanyika katika mkesha, na wale wengine ambao Wataungana nasi Bwana, sote kwa pamoja tufanyike warithi wa hizi baraka zako katika jina la Yesu. We give you praise and honor. We pray this in Jesus' mighty name.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.